Mtoto wa nje ya ndoa.
Ehe, mwanangu Natalie. Huo ukichaa umetoka kwenye familia, ndugu wa damu na damu. Kwa hiyo msiwaze, baba yenu atakuwa sawa. Mimi cha kufanya pale senta kumkimbia baba yenu, niliona aibu, nikaamua kuondoka. Sikuweza kuvumilia kwa kweli, siwezi kujiaibisha mbele ya mashoga zangu, marafiki zangu. Mimi wangenichukuliaje pale ndugu zangu? Sikuweza wanangu, naombeni mnisamehe, nilifanya makosa.
Kwa hiyo mama, wewe unathamini marafiki zako kuliko mume wako aliyekuleta mjini na anayekulisha.
Kwa hiyo mama, unathamini watu wapita njia. Sawa mama, tumekusamehe. Lakini mama, tunataka kujua utafanya nini ili baba apone?
Nendani kwa baba yenu mkubwa Madenge, sawa?
Sawa.
Na mimi nitaenda kwa mjomba yenu. Mmenisikia?
Sawa.
Fanyeni hivyo. Kaka, za asubuhi.
Salama. Ujambo mdogo wangu?
Sijambo. Shikamoo kaka.
Marhaba. Kulikoni? Mbona asubuhi asubuhi hivi?
Kaka, nina matatizo, naomba unisaidie.
Una matatizo gani?
Kaka, tatizo langu ni kwamba mme wangu na mdogo wake wana ugomvi na wanagombania ardhi. Imepelekeana paka wanarogana wao kwa wao. Mme wangu amekuwa kichaa.
Ha? Unasemaje? Mume wako amekuwa kichaa? Ah! Kweli hii ni damu. Wanagombania mashamba.
Ndiyo kaka, naomba unisaidie kwa hilo, nina matatizo sana.
Hebu chukua ile ndoo ukae nikuelekeze cha kufanya.
Sawa kaka.
Sikiliza. Tangulia nyumbani, ninakuja. Tutajuana huko huko.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Hii ni familia gani hii? Wanagombania mashamba? Goja. Nawafuata huko huko. Jamani, natoka kidogo. Ngoja nikashughulikie hili swala la huyu mtoto.
Ba mkubwa.
Ba mkubwa.
Ba mkubwa.
Mnasemaje watoto? Ah, wanangu. Karibuni. Mbona mnashangaa shangaa? Karibuni viti hapa mkae. Njoni mkae hapa, ni viti. Haya vipi? Huko nyumbani kwema lakini?
Ndiyo kwema.
Mama yupo?
Yupo.
Baba vipi? Mbona mnaangaliana? Kuna shida?
Baba amekuwa kichaa. Mama ametuagiza tuje tukaambie, na kilichosababisha walikuwa wanagombania mashamba.
Kwa hiyo baba amelogwa na ba mdogo. Mama ametuagiza tuje kwako.
Hii si damu hii. Mbona familia imekuwa ni ya kipumbavu sana? Wanafanya vitu vya ajabu. Inafikia hatua ambapo wanaanza kushikiliana dawa. Sasa ngoja. Ngoja. Hili nitalimaliza mimi mwenyewe. Mashamba ni ya baba yao. Inafikia hatua mpaka wanaanza kutafutiana dawa. Kisa mashamba kweli? Sio kweli. Sio sawa. Hiki kitu tafanya mimi mwenyewe na mpaka watakaa sawa. Haiwezekani. Mashamba ilikuwa takiwa wagawane, sio mashamba waanze kugombania mashamba. Mashamba ni makubwa, ni ya kugawana tu. Sasa wanangu, hebu na mimi mnisubiri hapa. Nije. Naomba twende. Tuongozane. Haiwezekani. Mashamba yameachwa na baba yao. Inafikia tu mpaka wanatafutiana dawa.
Karibu kaka.
Asante.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani.
Sawa. Hivi mashamba ndo yamepelekea hadi mmeo amekuwa kichaa?
Ndiyo kaka, sijui hata nifanye nini. Naomba unisaidie, nahitaji msaada wako.
Kwa hiyo haujafanya hatua ya aina yoyote kumsaidia mmeo?
Kaka, msaada wa kwanza nimeona nije kwako. Naomba.
Ah! Hakika hii ni damu. Tena hii ni damu kweli kweli.
Karibu, karibuni.
Shemeji sasa hivi.
Salama shehe.
Asante. Nashukuru shemeji.
Karibu.
Bwana shemeji, mambo vipi?
Safi.
Kwema. Wanangu kai. Shemeji.
Ndiyo
Ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye hii familia?
Shemeji, nina matatizo, naomba unisaidie. Mdogo wako hajafanya kitu kizuri, sijafurahi.
Shemeji, sio kwamba hajafanya kitu kizuri. Issue ni kwamba mimi nina imani kabisa kwamba hao watu wewe ndio umewagombanisha. Na haya yote chanzo yawezekana ukawa ni wewe.
Ha, shemeji, mimi tena jamani, mimi sijafanya hivyo. Nawezaje kumfanyia mume wangu hivyo lakini mimi?
Hivi kwanza shemu, hii tukio ni namna gani? Na taarifa nimeipata muda gani? Shemu, sikiza nikwambie kitu kimoja shemeji. Tabia zenu fika mimi nazitambua vizuri. Wewe ndio ulipoona wamegombana na mdogo wake ukaamua kutumia hiyo njia kumharibu ndugu yangu. Shemu, mimi nina asilimia 100 hiki kitu umekifanya wewe mwenyewe.
Shemeji, mimi sijafanya kitu kama hicho. Jambo kama ile inapaswa tukae familia tupate kulizungumza vizuri. Mimi sina uwezo wa kufanya kitu kama hicho. Ninaomba msaada wenu kakaangu pamoja na shemeji yangu, nisaidieni.
Shemeji, haiwezekani mdogo wangu akafanya kitu kama hicho. Hawezi kuwagombanisha wadogo zako. Mbona unamtuhumu mdogo wangu?
Tena shemeji, naomba ukae kimya. Yaani inaonekana kwamba hicho kitu kakifanya kwa sababu gani? Haiwezekani aagize watoto kuja kwangu. Nyumbani kwangu hapo ni mbali. Asingekuja yeye. Kitu cha serious kama hichi anaacha kuja yeye, anaagiza watoto. Shemeji, msinichanganye.
Alichokosea ni kukupa taarifa au nini? Mdogo wangu hawezi kufanya kitu kama hicho. Yawezekana wewe unalijua hilo jambo. Mdogo wangu,
Shemeji, naomba usivuke mipaka. Mimi na wewe, wewe simekukuta hapa. Na mtu wa kwanza kupata taarifa si ni wewe? Mimi ambaye ni ndugu yake sijaletewa taarifa, umeletewa wewe ambaye ni kakake na huyu. Hicho kitu mnakijua. Unaelewa vizuri? Mimi hawa ni wadogo zangu. Kwa nini taarifa isifike kwanza kwangu? Wewe nimekukuta hapa tayari. Msinichanganye shemeji, na usivuke mipaka kwamba hiki kitu mimi nakijua. Kati yangu mimi na wewe nani ambaye anakijua hiki kitu? Kama tayari nimekukuta hapa, alafu mimi wale ni wadogo zangu, naletewa taarifa nyuma, wewe tayari umeshaambiwa, si ndio?
sikiliza shemeji, nikwambie. Yawezekana shemeji yenu hamjali. Thamani yenu kama familia iko wapi? Acha upumbavu bwana.
Niache upumbavu. Shemeji, ulikofikia shemeji, tutafikishana mbali shemeji. Sio nielewa vizuri shemeji. Acha mambo ya kijinga shemeji.
Shemeji, kama umekuja kwa ugomvi, mimi sijaja kwa hivi.
Unanipata vizuri? Nisikilize nikwambie kitu kimoja shemeji. Acha mambo ya kipumbavu shemeji.
Mimi sijaja kwa ugomvi. Acha nikwambie shemeji. Yawezekana nyie hamjali shemeji yenu. Ndio maana amenipa taarifa mimi. Wewe hujui kama hii ni damu?
Na kama sisi hatumjali, kwa nini ametuma watoto wanijie? Kama sisi hatumjali. Yawezekana huo mchongo wewe na huyu shemeji mnaujua vizuri. Kwa sababu gani? Haiwezekani mimi hawa ni familia yangu, alafu wewe ndo unaletewa taarifa hapo kwako. Kwa nini? Na kuheshimu sana shemeji.
Shemeji.
Usije ukafikia hatua tukavunjana heshima.
Shemeji, shemeji. Tuangalie namna gani ya kulisolve hii.
Shida ni kwamba hicho kitu nyewe mnakijua. Sitaki kuamini kwamba mdogo, yani wadogo zangu wao wenyewe ndio wafanyane hivyo vitu. Nyi, yani wewe na huyu
Haiwezekani.
Shemeji, ampasi kugombana.
Sisi hiki ili hatulijui.
Naombeni mkae. Shemeji, ampasi kugombana, inapaswa muelekezane.
Mimi silijui hata kidogo hili.
Kakaangu, naomba nisikilize. Ongeeni vizuri kwa makini mpate kuelewana. Ila tatizo tatatuaje kama mtagombana?
Shemeji, msinichanganye. Unaamua kakako huyu. Hicho kitu yawezekana nakijua kweli. Mimi hawa ni wadogo zangu.
Hapana.
Alafu nafikia watu wanasema mimi niache eti mpumbavu. Mimi ananiambia hivyo mimi.
Ye mwenyewe nimeenda kumwambia.
Hapo shemeji, sikia nikwambia kitu kimoja shemeji. Hapa ni nyumbani kwangu.
Unaelewa vizuri? Sasa nafumba na kufumbua nisikukute shemeji.
Shemeji amekuwa yote.
Naomba upite, ondoka.
Shemeji, usimfanyie
Naomba ondoke basi.
Mimi naenda.
Toka.
Sawa, mimi naenda. Sawa shemeji.
Ondoka.
Mimi naenda. Sawa. Mimi naenda, sawa.
Na wewe nataka mdogo wangu apone. La sivyo utanijua mimi ni nani. Nitawaonyesha. Naomba tuondoke.
Shemeji, sasa mimi utaniacheje hapa?
Sitaki kusikia.
Mimi sijui chochote.
Sitaki kusikia.
Jamani, kweli ni vita ya damu. Mimi nitafanya nini? Sijui chochote cha kufanya mimi. Mungu wangu.
Wanangu, naombeni mnipeleke aliko baba yenu tukamtafute. Unanielewa?
Sawa baba.
Mnafahamu lakini?
Ndio.
Naombeni twende.
Kwanza mjomba, karibu sana. Karibu nyumbani mjomba.
Asante sana mwipo wangu. Nashukuru sana.
Mjomba, nimekuita hapa kwa shida moja. Hapa nyumbani kuna mgogoro mkubwa sana mjomba. Na mgogoro huu ni wa damu. Kwanza kaka amekuwa kichaa. Na aliyemloga ni mke wake.
Mjomba, kaka amekuwa kichaa kwa sababu ya tamaa zake mwenyewe.
Mnasemaje nyie watoto?
Mjomba, mimi sina haki kwenye hii familia. Ninaambiwa eti mimi ni mtoto wa nje ya ndoa. Nimenyimwa mashamba kwenye familia hii. Mjomba, kweli hii ni haki?
Nyie watoto, mbona mnanichanganya? Masolwa kawa kichaa. Huyu naye kanyimwa haki. Eti Mabula. Unajua, yani najua nyie watoto siwaelewi kabisa. Mbona zamani familia ilikuwa vizuri?
Za shikamoo kaka. Shikamoo. Shikamoo kaka. Shikamoo kaka.
Marahaba.
Shikamoo mjomba.
Hapa mjomba.
Shikamoo kaka.
Marahaba.
Mjomba, aliyemloga kaka yetu Masolwa ni mke wake.
Mnasemaje nyie? Kaka Masolwa kaka kichaa. Masi waelewi, mnanichanganya. Eti kaka unaongea nini?
Wewe, Masolwa si nimeongea naye jana tu. Mnasemaje leo amekuwa kichaa?
Ndio hivyo, amelogwa na wifi yenu.
Awe, tunamfuata huko huko kwake. Leo lazima kichimbike. Hawezi akamfanya hivyo kaka.
Ama zake ama zetu.
He, labda kama sio sisi.
Nyie watoto.
Tunarudi mjomba.
Nyie watoto hebu njooni hapa.
Tunarudi.
Mnaona? Mnaona? Imeshakuwa vita ya damu hii. Ngoja niwafuatilie hao watoto.
Tumeua bendi sisi. Hii kesi imeshatutoka sisi. Tumemuua kesi mwenyewe. Mjomba kaibeba kesi, tuende zetu.
Twende sisi huko, hiyo kesi sio ya kwetu.
Hiyo haituhusu sisi hiyo.
Shoga yangu, maneno yame familia yote inanituhumu kuwa mimi ndo nimemuua mume wangu.
He, ndio yamekuwa hayo tena.
Ndio hivyo shoga yangu, sijui hata nifanye nini mimi.
Pole sana shoga yangu.
Yaani familia haina uungwana kabisa. Yaani inanituhumu mimi ndo nimefanya kitu kama hicho. Shoga yangu, nakuomba tu nisaidie tuondoke hapa wote moja kwa moja nikamtafute mwanaume. Maana ameshanifika hapa nataka kutoka. Haya, nisaidie shoga yangu, sijui nifanye nini mimi.
Je, ukimpata utaweza kumfanyia nini? Huyo ameshakuwa taila.
Nitaomba watu watusaidie kumfunga hata miguu. Nitajua cha kufanya ni nini.
Basi sawa, tuongozane tena tukamtafute.
Sawa sawa.
Mabula, ushamloga Masolwa, sasa hivi kinafuatia nini?
Shemeji, hatujamloga sisi, amerogwa na mke wake.
Lakini chanzo kikubwa ni nyinyi.
Yeye bwana, yeye ndo kashaanzisha vita yeye mwenyewe. Atajua yeye mwenyewe. Akome huko. Haiwezekani mtu achukue mashamba makubwa yeye peke yake matano. Afu mimi ampe mawili, wewe ukoswe. Hiyo ni haki? Haiwezekani hiyo. Mwache akome huko. Kwani wangapi umekuwa kichaa? Mwache hata awe kichaa, hata kama akifa ni hakuna shida. Ameyataka mwenyewe.
Da, lakini ni damu yetu lakini.
Shemeji, si ameyataka yeye mwenyewe. Kwa hiyo shemeji, unashauri nini? Roho tu ameyaleteza mwenyewe. Yeye mwenyewe ndo ameyatafuta, ameyapata.
Hebu twendeni tukamwangalie sehemu alipo kama yupo salama.
Sina muda wa kwenda huko. Nyie nendeni mkamtafute, mimi huko sihusiki. Oya, nendeni mkamwangalie huko mbwa wenu jalalani.
Toto.
Wa damu.